Makusudi kwamba unauacha usingizi wako unaitafuta Lailatul Qadr. Usiku wako unauacha unaitafuta Lailatul Qadr. Wa minal laili fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Itafute usiku. Na ukisikia swala za usiku, mtu huwa kwanza analala alafu anaamka. Ndio za usiku zilivyo. Unalala, unaamka. Umelala saa 4, saa 5, saa 7, saa 8 umeamka. Chukua udhu wako, unatafuta, unaanza kuongea na Mungu sasa. Sasa kama siku nimetokewa bahati mbaya, kuna mambo yalitushughulisha sijui kitu gani mpaka ikafika saa 8 nikaona bora niunganishe, sawa, itakuwa tu imetokea kwa bahati mbaya, lakini hasa hasa ilivyo kwa utaratibu, unatakiwa kwanza ulale kidogo, halafu ndio uamke. Unapoamka sasa ndio qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Na ndugu yangu, hata kama ikitokea wewe hukujua, hukupata hata hisia tu za kusema katika zile siku nilizokesha zile siku gani ndio ilikuwa Lailatul Qadr, yani hukujua na hata hisia kabisa hukupata, hiyo haikufanyi wewe ukose yale malipo. Yani malipo kama umeipata Lailatul Qadr, malipo utayapata hata kama hukuwa na hisia. Yawezekana pengine wewe ulikuwa na hisia kuamkia 27, kumbe yenyewe ilikuwa kuamkia 25, lakini kuamkia 25 ulikesha. Kwa hiyo ile siku wewe kwa nani yako kaona usiku wenyewe kila siku wewe ukesha, hata hujui usiku upepo unakuaje wala nini. Siku ile tu ukaona leo kumetulia, ukasema ndio leo nimeipata. Kwa hiyo yani kuupata usiku hauhusiani na wewe kuwa na tuseme kama vile hisia za kuona kwamba nimeupata au sikuupata. Malipo yako pale pale, uwe una hisia uwe huna hisia, muda wa kuwa ulikesha usiku kutafuta na ikawafiki siku hiyo, Allah yeye anaijua, ndio usiku huo utakuwa umepata hayo malipo. Kila inapokuwa Mwenyezi Mungu alifanya, kila malipo yanapokuwa mazuri, basi na mabaya ukifanya nayo pia vile mabaya yake, madhambi yake yanakuwa mazito kweli. Kila unapojitahidi kufanya mazuri, ukifanya mabaya ndani ya ile miezi ambayo Mungu amesema malipo kwenye miezi hii mazuri yanaongezeka, na mabaya yanakuwa mazito hivyo hivyo. Ule uzito wake nao unaongezeka. Hata kama ilikuwa baya yenyewe ile ile moja, lakini ule uzito wake nao unakuwa una thamani vile vile. Kwa hiyo yeye huyu ameamka usiku anakesha anafanya mazuri, huyu mwingine ameamka usiku anakesha anafanya mabaya, naye atapata mabaya yake hivyo hivyo.
Ramadhani unatoka kwenda kuiba, unaiba meza.
Unapata mabaya yake hivyo hivyo. Na unaweza ukaona Mwenyezi Mungu mara nyingi anapozungumzia mema, anazungumzia mema anakuwa na nyongeza. Lakini anapozungumzia mabaya anazungumzia mabaya yale yale. Waman jaa bisayyi'a fala yujza illa mithlaha. Anayefanya baya moja halipwi ila mfano wa kile alichokifanya. Maana yake ukifanya baya moja unalipwa baya moja hilo hilo. Yaani ukitenda dhambi moja unalipwa moja hiyo hiyo. Ukitenda jema moja unalipwa kiwango cha chini ngapi? 10. Jema moja ukifanya kiwango cha chini 10. Sasa mtu anaweza akasema, leo mwaka huu nimekesha ile 10 la mwisho lote, maana Lailatul Qadr nimeipata 87 miaka 183 hiyo. Subiri mwakani itanikoma. Ndio ushaimaliza mwenyewe. Ushaimaliza mwenyewe. Unajua wanasema kutafuta sio kazi. Kazi kukilinda kile ulichokipata. Hiyo ndio kazi. Kile ulichokipata kile kukilinda ili kiwe na faida kwako ndio kazi. Unaweza kukesha wiki nzima kutafuta tu kusema kwamba kwa sababu kuna nani 100,000, lakini hiyo baada ya 100,000 kuipata hiyo 100,000 umeifanyieje? Thamani yake baada ya kuipata 100,000 uliifanya kweli ikakufaidisha wewe mwenyewe? Kwa hiyo kutafuta sio kazi. Kukesha hiyo wiki moja kuna watu hiyo kwao sio tatizo. Lakini tatizo baada ya hiyo Ramadhani kuisha sasa anaenzi vipi hicho alichokitafuta alichokihangaikia? Min ba'di quwwatin ankatha. Inamzungumzia kama vile yani juhudi kubwa anayoifanya mwanamke. Katolewa mfano mwanamke anayesuka ukili. Kasuka ukili mpaka ameumaliza nini. Sasa ile shughuli yake mpaka kuushona ule mkeka ni shughuli yake ngumu. Lakini baada ya hapo anaufumua fumua. Baada ya kuwa amepata Tabu kubwa. Au mtu aliyefuma kofia hizi za mkono hizi, ameifuma ameifuma ameijitoboa, lakini baada ya hapo, baada ya kuwa imekamilika, anaifumua fumua kiurahisi rahisi. Maana yake ni kuonesha kwamba unapofanya juhudi kutafuta zuri, usikubali liondoke kirahisi rahisi kwa kufanya mambo mabaya ili liondoke, usikubali.
Nilikuwa nimeipata.
Utakuwa umeipata kwa sababu Lailatul Qadr usiku inatafutwa kwa swala za sunna, adhkari, Qur'ani. Kwa hiyo inawezekana ukaamka usiswali ukafanya tu vingine. Lakini pia vile vile kuna kitu nimekumbuka kwamba kuitafuta Lailatul Qadr haihusiani na funga. Kwa mfano, kuna mtu yeye ni mgonjwa, sheria imemruhusu yeye kula, sawa? Anaumwa, sheria imemruhusu kula. Je, usiku naye anaweza kaitafuta Lailatul Qadr? Anajua kwamba mimi sifungi, anaweza kaitafuta? Jibu naam, naye pia anaweza kaitafuta. Mimi naumwa, maradhi yangu yalipo, je, lakini usiku naweza nikaswali tarawih? Naam. Kuna funga na kuna tarawih, kuna funga na kuitafuta Lailatul Qadr. Na kuna wengine wakaza kufunga tarawih hawaswali, wengine wanaswali tarawih kufunga hawafungi. Hawana sababu za kisheria, ili mradi tu mtu aondoke haraka haraka.